Haiwezekani beki mzito kiasi. Mimi sijawahi kucheza mpira wowote wa ushindani. Ila ningeingia kwenye hii mechi ya leo, ningeperform kuliko Karaboue Chamou. Aisee, wameenda kusajili wachezaji gani? Kennedy Juma amemuondoa kwenye timu, yani kama beki wa kimataifa kama Karaboue Chamou. Yani Karaboue Chamou ni kina Mama Dumbia kama 20. Yani Mama Dumbia ni mchezaji mmoja mzuri kuliko yule beki.
Mbona kaupiga mwingi?
Beki ni kaupiga mwingi wapi? Bora hata Hamza mwenyewe amemsifia mtulivu, lakini kashindwa kumaliza mechi. Wewe haiwezekani wewe ukaweza kukabana na wachezaji wa Yanga. Tena leo mechi ingeisha Yanga tujapata goli draw, tungekuwa tumefungwa. Na hii nilikuwa nimeweka bendera, lakini nikasema naichomoa. Mechi ikiisha naanza kutandika fimbo safu ya ushambuliaji ya Yanga. Tumekosa magoli mengi sana. Kama tungekuwa makini kutumia nafasi ambazo alikuwa anatoa maboko Chamou na yule mwenzie Hamza na Shamaloni, sasa hizi tungekuwa tunaongelea zaidi ya 5G. Wamefanya makosa mengi, walistahili kuadhibiwa, lakini tumewadhibu kwa goli moja.
Nadhani wapi mlikuwa bora leo? Leo mlikuwa bora wapi?
Leo tulikuwa bora kila sehemu. Imefika sehemu mpaka Kayoko amechoka kugombeza mashabiki, akaanza kugombeza makocha, akarudi kwa wachezaji. Jana tulikuwa tunamnanga mitandaoni Kayoko anagawa sana kadi. Leo ameamua sasa sigawi kadi. Filimbi nazipuliza kila dakika.
Wanasema mmebebwa, wanasema mmebebwa.
Kila dakika. Ndio nakwambiaje?
Wamenyimwa goli.
Mechi hii tumebebwa. Mechi inayokuja tunaenda kuwafunga 5 mfululizo, watasema Mangungu hawamtaki. Tukiwafunga ya 6 watarudisha akili ya Mediali anatudanganya. Yaani hapa tunaendelea kuwafunga. Napata habari nzuri, naambiwa mechi iliyopita wamedraw. Mechi ya leo Yanga tumewachabangwa. Naenda kuangalia kuchungulia kwenye ratiba hivi siku mbili, kesho na kesho kutwa. Namuona Mbangula, namuona Jumanne Elifadhili, afu naambiwa uwanja ni Sokoine. Oya, hawa watu mpaka mizunguko 20, maji na mafuta vitakuwa vimejitenga. Kwa ule moto ambao Azam ameuonyesha jana na anavyoendelea kuuonyesha, hawa wanarudi kwenye nafasi yao. Yaani shirikisho imewapenda kuliko mashindano ya hapa ndani. Juzi tumeenda bodi ya ligi pale, nikawa namwambia kakaangu Boimanda, Boimanda, Yanga tulipofikia tunacheza tu ligi yenu kwa support Yanga, level zetu ni kubwa, akawa anacheka. Sasa nadhani saa hizi kashapata jibu. Watu wamefungwa mara 4 mfululizo. Sio msiseme Yanga haiwezekani kumfunga Simba mara 4 mfululizo. Ana timu ya kwenda kujibu mapigo dhidi ya Yanga, tutamfunga mpaka achoke.
Kwa namna hii mnaweza kusema kwamba mmekuwa vibonde, yani Simba amekuwa vibonde wenu.
Yaani Simba ni vibonde wetu, ni mwembe wetu wa nyumbani. Muda wowote tunautikisa. Mtafuteni Ahmed Ally bwana. Wanasemaga Yanga tukiwa na furaha msituoji sana tutatoa maboko. Tafuta Wandije. Mmedanganywa. Wiki nzima hapa mmedanganywa. Nimekuona wewe, nimemuona mwenzio Jadu. Hizi mic karibu zote nimeziona. Siku ya Media Day kule Bunju, mmeenda mpaka vioni kwao wanapoenda kule Maliwato. Wachezaji wao wameimba tarabu sana. Kuna yule Bwatabweta sijui ya Teba, oh Yanga lazima niwafunge. Kaja kwa Baka.
Amelikataa goli lake.
Kaja kwa Baka, kambweka mbweka. Haya, nilimsikia Mzamiru naye anasema lazima Yanga tuwafunge. Shwa, nilimsikia msemaji wao anasema ile draw na Coast ilikuwa ni zugazuga. Leo kiko wapi? Hii tunataka wakitoka kuongea viongozi na wachezaji waje kwa mashabiki mmoja mmoja. Tuone zile press za Kisugu, GB, Mzaramo. Yanga bado tuko nao sako kwa bako. Miaka 5 tunachukua ubingwa, tunawafunga mara 10 mfululizo, tunaenda kuweka rekodi.
Kevo, Gamondi anaweza wapi Simba kwa sababu niliona kipindi cha kwanza Simba walikuwa wamewashika.
Gamondi kawaweza Simba tokea jana kwenye press conference. Ungemsikiliza Fadlu alichokuwa amekiongea na Gamondi alichokuwa amekiongea, ungekuja tu kuangalia mpira kutimiza wajibu. Yaani kocha jana kwenye press alimaliza kila kitu. Alisema hii ni mechi ya dabi, Simba watakuja 1 2 3. Mkarudie interview ya Khalid Aucho ipo Yanga TV. Aucho anasema Simba wataenda kuwa na siku nzito sana kibaruani kwao kazini. Na leo Simba simeona beki wanatoa maboko, na kama leo angeanza Clatous Chota Chama, ule utulivu wake kwa yale maboko yaliyokuwa yanatokea pale, Chama saizi ingekuwa anaimbwa sio tu Tanzania, Afrika ingekuwa inazungumza. Mimi nadhani Yanga tuna mechi ngumu. Tukitoka hapa tunaenda kucheza na Coast, tutacheza hapa katikati na JKT, tutawafuata Singida Black Stars. Yanga ikifikisha mizunguko 10 ikienda pale juu haitashushwa, hata radi haitashuka, hata kimbunga Hidaya hakitaishusha Yanga. Hii ndio tunasema ni next level, ni extraordinary. Simba wamemsifia sana golikipa wao, si huyu hapa anaenda mara ya pili mfululizo bila clean sheet. Mimi nadhani acha tukashangilie zaidi. Wanasemaga ukiwa na furaha usiongee sana, lakini kwangu mimi sijafurahishwa na kitu kimoja. Maxi ametupa ushindi wa alama 3 muhimu, pengine tungepata ushindi wa magoli mengi. Kwangu mimi nilikuwa nategemea labda nimuone Mudathiri akiwa man of the match. Mudathiri amefanya kazi kubwa sana. Yaani Mudathiri amefanya kazi kubwa sana. Mimi nadhani mashabiki wa Yanga tunatakiwa kuandaa kitu kwa ajili ya Mudathiri. Pale katikati amemchukua huyo si dada nini Deborah si Fernandez Mavambo, kamchukua yule Okejepha aliyeingia sabu ya Kagoma. Kagoma mwenyewe amemwanzisha kisiasa, sijui watuumize. Mchezaji mwenyewe ana hata stamina ya kutosha kupishana na Yanga. Nadhani leo Mudathiri alideserve kuwa man of the match kwa sababu amepewa Max aliyetupa furaha, kipenzi cha wananchi.
Acha furaha iendelee. Na mganga ambaye anawaloga Simba anahitaji pongezi, na pasta anayemwombea kila siku Max Nzengeli anahitaji shukrani nzito. Ikiwapendeza Yanga sasa, yule pasta wamlete kwenye timu aanze kutuombea mashabiki.
Kwa ushindi ule leo.
Kina Kisugu wanavyoongea, kina Mzee Saidi kule, sisi tunachanganyikiwa. Yule pasta wa Max ni muhimu, amsogeze kwenye timu. Denzel yule anafanyisha mazoezi, tumemuona kashaanza na kwa tajiri Galib, wamlete na pasta wa Max. Haiwezekani kila siku Max akifunga anavua shati tunamsoma tu. Watuletee klabuni aje apige mahubiri, furaha anazozipata Max na sisi tunazitaka.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo Simba inavyoenda, unafikiri kwamba shirikisho itaishia wapi?
Shirikisho ni mashindano dhaifu. Juzi nilikuwa nawaambia waandishi wa habari, goli la offside klabu bingwa ni magoli mawili shirikisho. Sasa hiyo kauli itafakari. Shirikisho ni mashindano ya off. Yaani Marumo yule tumecheza naye alishuka daraja South Africa, lakini alifika nusu finali. Sasa hiyo inakupa jibu, shirikisho ni mashindano gani? Hata waende finali, nishasema shirikisho no wonders. Kama hautafika finali na kuchukua medali za dhahabu na kuleta kombe Tanzania, no story ya Edi. Yanga tulishafanya, Mayele alishakuwa top score, tulishatengeneza Diarra akawa man of the match kwenye mechi ya finali. Sasa wewe uliokuwa shirikisho unatafuta rekodi gani? Kama hautachukua kombe, shirikisho ni nothing.
Unawezaje kusema shirikisho ni kombe dhaifu wakati wewe umeshindwa kulibeba?
Kucheza kulishiriki sio tatizo. Kuna nyakati Simba wakienda Mapinduzi, tusipoenda tunasema kombe la mbuzi. Kwa sababu sasa hizi tunaongelea currently Simba wako shirikisho, Yanga tuko klabu bingwa. Na ilikuwa ni ngumu timu ya shirikisho kuifunga timu ya klabu bingwa. Shirikisho ni mashindano dhaifu, sio jambo la kuogopa kwenye hizi maiki zenu, ni mashindano dhaifu. Ndio maana Marumo alishuka daraja lakini alifika nusu finali shirikisho.
Kevo, kwa kumalizia, mmoja kati ya mashabiki wa Simba kwenye interview yake alisema kwamba akifungwa mechi ya leo basi Yanga ni bingwa.
Labda nikwambie
Wewe unaonaje haya maneno?
Yaani huyo mshabiki umuongezee na ule mshabiki mwingine aliyesema Dabi wanaloga. Mganga wa Simba ni dhaifu. GB 64 ametuambia hii mechi wanaenda kuloga. Inaonyesha dhahiri hata mganga wetu ni bora kuliko wao. I say hawa tumewashambulia na tutaendelea kuwashambulia.